Drying Tears.
Hi, this is your Drying Tears program brought to you by the Universal Church of the Kingdom of God.
Habari, hiki ni kipindi cha Futa Machozi ambacho kinaletwa kwenu na kanisa la Universal.
Let me make a question to you.
Ngoja nikuulize swali.
Everyone say that they believe in God.
Kila mtu anasema anamwamini Mungu.
Maybe you are one of those.
Pengine na wewe ni mmojawapo.
But why you do not see any of his promises coming through in your life?
Lakini kwa nini huoni hata ahadi yake moja ikitimia ikiwa kweli maishani mwako?
If he said, whatever you ask for in my name,
Kama alisema chochote ninachokiomba kwa jina lake,
Jesus said,
Yesu alisema kama tukiamini tutaenda kupatiwa.
if you believe, it will be given to you. Watch this testimony.
Tizama huu ushuhuda.
See if it's not what this person did.
Ona si kile ambacho mtu alikifanya.
Watch it now.
Tizama.
Listen now to the result of faith.
Fanya nini hapa?
Sasa hivi namshukuru Mungu. Kwa majina mimi naitwa Fredrick Mawa Kisasa. Kusema kweli kwa nasumbuliwa na mdomo pamoja na chai zilikuwa zinasumbua. Lakini nilikuja hapa nikapokea maombi, kila siku nakuja napokea maombi. Siku zinazidi kwenda. Sasa hivi unavyoniona naongea vizuri. Mwanzo nilikuwa nikiongea mdomo ulikuwa unaenda upande.
Inaonyesha mdomo ulikuwa umepinda.
Ulikuwa umepinda.
Na hospitalini walithibitisha hili.
Ndio. Na mimi mwenyewe nilikuwa nathibitisha kwa sababu mimi mwenyewe si mgonjwa.
Na dawa ulikuwa unatumia.
Na dawa nilikuwa natumia. Ndio maana nasema kwamba ipo siku ninaandaa ushuhuda wangu, utakuja kushuhudia.
Mbona hapo mdomo uko sawa tu?
Uko sawa ndio. Kila siku.
Pamoja pamoja. Mnaona? Mnaona vizuri? Anasema alikuwa amejithibitisha na hospitalini anatumia dawa, yaani alikuwa anaongea mdomo unakuwa unapinda hivi. Lakini sasa hivi unaendelea.
Endelea vizuri.
Taya hizo nini?
Zote ziko vizuri kabisa.
Makofi kwa Yesu jamani.
So as you could see,
Kwa hiyo kama ulivyotizama ushuhuda,
and maybe say that I know many people that are inside of the church praying, but nothing happened in their lives as well.
Na pengine unasema kwamba unafahamu watu wengi ambao wapo ndani ya kanisa wameomba, hakuna kitu ambacho kimetokea maishani mwao.
Jesus didn't say only to ask,
Yesu hakusema tu kuhusu kuomba,
but ask and believe.
Alisema tuombe na tuamini.
But how to ask and believe?
Sasa inawezekanaje kuomba na kuamini?
When you obey what he said,
Unapotii kila anachokisema,
then you are able to experiment his miracle in your life.
Hapo utakutana na muujiza katika maisha yako.
Just like now, we are going to pray together.
Kama sasa hivi tutaenda kuomba kwa ajili yako,
And I ask you to prepare a glass of water.
na ninakuomba uandae glasi yako ya maji,
Put there near your radio set.
weka karibu na kifaa chako unachokitumia hapo.
We are going to pray and bless this water.
Tutaenda kuomba na kuyabariki hayo maji.
After that, you are going to drink
Baada ya hapo utaenda kunywa kwa imani,
with faith. And God's going to do in your life what you are waiting for a long time.
na Mungu ataenda kufanya maishani mwako kile ambacho kwa muda mrefu ulikuwa unakisubiria.
Let's pray.
Tuombe.
My Father and Lord, it is in the name of your Son Jesus that I come before you to ask. Because he said, whatever we ask for in his name, it will be done. I ask for this man. I ask for this woman. I ask for these young people that are listening to us right now, maybe from behind bars in prison, maybe in a bed in the hospital, at home. They are suffering. They need help. They need someone to stretch out their hands for them to set them free. And at this moment, they have no one. Only you. If you do it right now, my God, I'm sure that you're going to do a great miracle in the life of this person. Also, I ask you to consecrate and anoint this water. For when they drink this water, miracle may happen inside and outside the body. Consecrate, bless this water, and bless all of them. I ask you in Jesus Christ's name. Amen. You can drink the water together right now.
Unaweza tukanywa maji pamoja.
So that is it.
Ni hivyo.
Experiment now the power of God in your life.
Kutana na nguvu ya Mungu sasa hivi maishani mwako.
And you can look for us in one of our addresses that I leave with you right now.
Na unaweza ukatutafuta kwenye moja ya anwani yetu tunayokuachia hapo.
I see you tomorrow. God bless you.
Tuonane kesho, Mungu akubariki.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.